7 mstari wa 15.
Ndio.
Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo utamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara, nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake.
Ndio.
Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme na kabila za watu watatoka kwake. Ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahimu akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Mpaka hapo. Mpaka hapo kwanza kidogo. Zimeni hiyo mic. Mnaweza kwenda kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza, nimekuja huku, nimekurudisha huku. Kwa sababu gani? Ya baraka ambazo zitaenda kutokea baada ya matamko juu ya udongo huo. Haijalishi una umri mrefu kwa sasa, wala haijalishi kabisa, lakini kwa sababu somo na neno limekuja kwa wakati mwafaka, ndivyo utakavyoenda kubarikiwa. Usiangalie kwamba nimefikisha miaka 60 au 80 mpaka sasa, je, ninaweza kubarikiwa na ardhi imeharibiwa kuanzia miaka mingi? Hapana. Biblia inasema Ibrahim anazungumza na Mungu kwamba mke wake alikuwa na umri mrefu. Je, anaweza kupata mwana kweli? Mungu akamjibu akamwambia atapata mwana, alafu nitakubariki. Udongo wako utakombolewa, utafunguliwa, alafu nitatamka baraka zilizokuwa zimepotea juu ya udongo huo. Patie Bwana makofi ya shangwe. Hebu angalia hapo mstari wa 17, anasema ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka, akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 akazaa. Ibrahimu akamwambia Mungu, lao kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akasema, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, naye utamwita jina lake Isaka, nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele kwa ajili ya uzao wake baada yake, yaani baada ya kufa huyo baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa sababu ya udongo wako umekombolewa, juu ya huo udongo utaukanyaga, Bwana atafanya agano na ardhi yako kwa ajili yako, na atafanya agano na mbingu yako kwa ajili yako, ili hawa vibaraka vinyamkera watakapokuja kujaribu tena, wanakuta moto unawaka. Wangapi wananielewa? Kila neno lina tafsiri yake, jinsi ya uelewa wa roho ndani ya mtu. Umenielewa vizuri? Pale nimekubadilishia, badala ya kubeba ujauzito kwa mume wako utembee tembee nao, hapana, nimekubadilishia kwamba Mungu ataenda kukubariki baraka ambazo zinaonekana kwa macho, matunda ambayo unahitajika wewe kula ushibe. Atakubariki nyumba juu ya huo, kwa sababu walipochukua udongo maana yake walifuta na baraka za nyumba, wakafuta na watu wasikuelewe wala wasikusikie. Maana watu wanapoondoa vibali wanazungumza na ardhi, ardhi sikia, mtu huyu akienda peleka giza kule mbele, na mimi nabadilisha, nasema nuru iende mbele. Kwa hiyo unaona hata yule aliyoshuhudia alikuwa na kesi, baada ya kutamka, nafikiri alikuja na sadaka yake hapa, akahesabu sadaka 7, akaniambia Nazareti, simama kidogo. Akaniambia mtumishi, naweka sadaka yangu 7, 7,000, akahesabu elfu elfu, nakumbuka. Akaweka, akaniambia hii sadaka naiweka kwenye miguu yako uikanyage sasa, ili hiyo kesi iende ikafutwe kabisa. Nikamwambia haiwezekani. Basi alipoweka, kwa sababu naona imani yake, nikachukua fedha nikaweka mfukoni kwangu, nikaenda kula ninachotaka, maana ni Mungu amenifanyia fadhila. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitana siku moja, tukakaa kikao mimi na yeye, tukielezana habari ya hiyo kesi. Akasema nimemwekea Mungu mambo haya, kweli Mungu asiponibariki na mimi nimetoa sadaka yangu nikanunua vile Pale sijui itakuwaje. Nikamwambia we koma, usijaribu kumwekea Mungu mipaka sababu amekubariki vingi. Eti jamani, amempa nyumba, amempa mume, amempa watoto, amempa ndoa, si ndio? Amempa mitaji, anakula vizuri, anacheka vizuri, anasuka vizuri, angalieni zile nywele, anasuka vizuri, anapaka hata na wanja. Alafu leo amwekee, mkaambia toa hiyo mipaka. Ukiweka hiyo mipaka kweli Mungu anaweza akafanya ufungwe, alafu uone utafanyaje. Ondoa mipaka. Unakumbuka mamaye, kabla futa kabisa. Ukishatoa sadaka yako, iwe ni milioni, kile ambacho unachoamini ulikitolea, kwa sababu ya madhabahu huwa inawika, jogoo linawika kila wakati, lazima jogoo lako litawika tu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe.